Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu lilivyoandikwa na Luka. Yesu aliwaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa. Akasema, palikuwa na kadhi katika mji fulani, hamchi Mungu wala hajali watu. Na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa akimwendeendea akisema, nipatie haki na adui wangu. Naye kwa muda alikataa, halafu akasema moyoni mwake, ijapokuwa simchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyu ananiuzi, nitampatia haki yake, asije akanichosha kwa kunijia daima. Bwana akasema, sikilizeni asemavyo yule kadhi dhalimu. Na Mungu je, hatawapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku? Naye ni mvumilivu kwao. Nawaambia, atawapatia haki upesi. Walakini atakapokuja Mwana wa Adamu, je, ataiona imani duniani? Neno la Bwana. Kristo tumaini letu. Wanaume wa Katoliki, wanaume wa Katoliki, kwa upendo wa Kristo, kwa upendo wa Kristo. Safi kabisa. Leo ni siku yenu, lazima nisikie sauti zenu zinazonguruma, zenye mamlaka, zinazoliwaza, zinazotuliza. Ni siku ya pekee kwenu UWAKA na WAWATA. Leo katika parokia yetu hii ya Mtakatifu Maria De Mattias Mivumoni, ambapo UWAKA na WAWATA ni siku yao ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya maisha, kwa zawadi ya utume huo wa nguzo imara hekalu la Bwana, na utume huo wa kutumikia na kuwajibika. Wanapomshukuru wanamuomba tena baraka, neema, nguvu za kuendelea kuwa nguzo imara, za kuendelea kutumikia imara. Na ndio maana leo neno la Mungu linatuongoza katika kusali daima, na tufundisha nguvu ya sala katika maisha yetu kila siku, kwa sababu sala inaonyesha uhai wa imani yetu. Sala inaonyesha mapendo yetu kwa Mungu. Sala inaonyesha mahusiano yetu kati ya Mungu, mahusiano yetu sisi kwa sisi, binadamu kwa binadamu. Ndio maana leo somo la kwanza la Injili linasisitiza kusali daima bila kuchoka. Ndio maana unamsikia Musa katika somo la kwanza kitabu cha Kutoka, wana wa Israeli wanapotoka utumwani Misri wanaelekea katika nchi ya ahadi, wako jangwani, wanavamiwa na maadui, wanashambuliwa na Waamaleki.
Lakini kwa nguvu ya sala, kwa maombezi ya Musa ambaye alimwamuru Yoshua aende akapigane na hao adui, lakini yeye alimwahidia sala, alimwahidia msaada wa juu kabisa, msaada ambao mtu akiwa nao anakuwa mshindi, hashindwi. Akiwa na imani kabisa kwamba msaada wao wenyewe, msaada wao hao taifa teule ni Mungu mwenyewe, kama ilivyo katika wimbo wa katikati leo Zaburi ya 21, msaada wangu u katika Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Akiwa na imani hiyo, yeye anapanda mlimani kusali. Basi Yoshua akafanya kama Musa alivyomwambia, akapigana na Waamaleki. Na Musa na Haruni na Huri wakapanda juu ya kilima. Ikawa Musa alipoinua mkono wake, Israeli walishinda, na aliposhusha mkono wake, Amaleki walishinda. Nake akitufundisha kusali daima, kutegemea msaada wake Mwenyezi Mungu. Tunapozorota katika maisha ya sala, shetani anapata nafasi ya kutushinda, ya kutukonka, ya kutuweka katika himaya yake. Tunapolegea katika mahusiano yetu na Mwenyezi Mungu katika sala, tunakuwa prone, tunakuwa manake hatuna kinga tena dhidi ya shetani, dhidi ya nguvu za yule mwovu. Ndio maana Kristo anatuambia salini daima. Wanafunzi wake waliposhindwa kuyatoa wale mapepo aliyoletewa mtu aliyekuwa mapepo, mama yule akamwenda kwa Yesu akamwambia, mbona wanafunzi wako walishindwa? Akawaambia mambo haya yanawezekana kwa sala na kufunga. Sala kushinda vishawishi, kushinda nguvu za yule mwovu inawezekana kwa sala, kwa sababu katika sala tunapata msaada kwa yeye ambaye anayetuwezesha. Tunapata nguvu, tunavishwa nguvu za kiroho, nguvu za kimungu. Tukimtegemea Mwenyezi Mungu, msaada wetu u katika Bwana. Musa anasali lakini akiwa katika na wasaidizi wake Haruni na Huri wakiwa pamoja katika sala. Ndio maana tunasisitizwa sana sala ya binafsi na sala ya jumuiya ina nguvu ambayo inajidhihirisha sala ya jumuiya kuanzia katika familia. Familia inayosali pamoja inaishi pamoja, wanashinda vishawishi vya kutengana, vya magomvi, vya kununiana, wanashinda vishawishi, wanashinda hayo madhambi hizo za kutokuelewana, kwa sababu sala inawaweka pamoja. Sala inawafundisha msamaha, inatufundisha msamaha, inatufundisha upendo, inatufundisha kujaliana. Mungu wetu ni upendo, anaonekana katika kusali. Ndio maana wakati tunataka tusali tukiwa na moyo wa imani, wa unyenyekevu, wa umoja, tukimwelekea Mwenyezi Mungu ambaye ni mapendo daima, ni amani yetu daima, ni faraja yetu daima, ni asili yetu na hatima yetu siku zote. Maana tunaalikwa siku zote kudumu katika sala, kusali siku zote bila kuchoka. Kristo anatolea mfano wa yule mjane anapoenda kwa kazi. Palikuwa na kazi mji fulani, hamchi Mungu kazi, ana sifa mbaya, wala hajali watu. Lakini mjane huyu alienda ampatie haki dhidi ya adui yake. Alikuwa yeye ndo mwamuzi, kadhi, ni hakimu kwa lugha nyingine, mwamuzi katika migogoro na shida mbalimbali, anatoa haki. Alikuwa ni mtu wa mahakama. Hamchi Mungu, mjane amedhulumiwa huko, anaenda akimsihi aweze kumpatia haki yake. Anaenda mara ya kwanza, hamjali, hamsikilizi, anaendelea, anaendelea mpaka huyu kadhi ambaye hamchi Mungu anaona usumbufu ule na anaona kumbe huyu mama ana shida, pamoja na kwamba anasema mimi simchi Mungu, anasema ijapokuwa simchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyu ananiuzi, nitampatia haki yake, asije akanichosha kwa kunijia daima. Yesu anasema, na Mungu je, hatawapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku? Ambaye yeye ni mwaminifu, ni mkamilifu, ni mkweli, ni upendo, naye ni mvumilivu kwao, nawaambia atawapatia haki upesi.
Lakini anatupa sharti, lakini imani ipo katika sala. Walakini atakapokuja mwana wa Adamu ataikuta imani duniani? Manake imani inaonekana katika kusali, sababu sala ni tunda la imani. Sala inaionyesha imani, manake sala ni imani katika matendo, ni imani inayoishi, imani ambayo inatenda siku zote katika maisha yetu. Kwa hiyo tunaalikwa siku zote tutafakari kwamba sisi mahusiano yetu na Mwenyezi Mungu yapo katika kusali. Katika katekisimu hii, Katekisimu Katoliki Tanzania ya Baraza la Maaskofu ambao wameitoa hivi punde, wanatufundisha sala ni kitu gani. Wanasema anayempenda Mungu anajiweka karibu naye. Sala ni kuonyesha tunampenda Mwenyezi Mungu. Sala ni njia moja wapo ya kuwa karibu na Mungu, ni njia inayotuleta karibu kabisa na Mwenyezi Mungu. Sala inatuonyesha kwamba sisi tunahusiana na Mwenyezi Mungu, tunaamini, tunaonyesha kwamba tuna imani kwamba Mungu ni msaada wetu aliyeumba mbingu na dunia, msaada wetu katika jina la Bwana aliyezifanya mbingu na dunia. Tunaonyesha katika sala. Wanasema sala ni nini? Sala ni kuinua mioyo yetu kwa Mungu na kuongea naye. Inua moyo wako kwa Mungu na kuongea naye. Moyo wako, akili zako, mawazo yako kumwelekea Mwenyezi Mungu na kuongea naye kwa mapendo, kwa sababu ni Baba yetu. Na Mungu amejitambulisha kabisa kupitia mwanaye mpendwa Bwana wetu, ni rafiki yetu sisi binadamu, kwa sababu ametumba kwa mfano sura yake, tunafanana naye, ambaye amejifunua kwa ukamilifu kupitia Yesu Kristo. Anatuambia Yesu Kristo, nyinyi nawaita rafiki kwa sababu nimewashirikisha yote ambayo Baba yangu amenifunulia, amenishirikisha, wala hakuna jambo ambalo sikuwashirikisha. Mungu ametushirikisha yote ambayo anataka tuyajue ili tuhusiane naye vizuri, ili tuweze kumjua, kumpenda, kumtumikia na hatimaye tufike kwake mbinguni. Kwa nini tusali? Tunasali kutii agizo la Yesu. Anasema salini daima bila kuchoka. Agizo la Mungu la kuhusiana naye katika sala. Salini bila kuchoka. Katika somo la Injili tumesikia salini daima, mdumu katika sala bila kuomba, kwa sababu sala inaonyesha imani yenu kwa Mungu na uhusiano wenu na Mwenyezi Mungu. Tunasali kumwabudu Mungu, Mungu ambaye anastahili kuabudiwa. Ndio maana katika amri ya kwanza ya Mungu anasema, ndimi Bwana Mungu wako, usiabudu miungu wengine, wa kuabudiwa ni Mungu. Tunaonyesha uchaji wetu, ibada yetu kwa Mwenyezi Mungu katika kusali tunamwabudu, katika kusali tunamshukuru. Kwa maana leo katika azimisho la Misa Takatifu tumeanza kualika tumshukuru Mwenyezi Mungu. Tuko hapa kwa ajili ya kuonyesha shukrani zetu kwa Mwenyezi Mungu. Ndio maana azimisho la Misa Takatifu ni azimisho la shukrani kwa Mwenyezi Mungu, ni azimisho la Ekaristi Takatifu. Kilele chake ni sadaka ya Kristo pale altareni ambayo alitolea pale msalabani, endelea kutolewa hapo altareni, sadaka ya shukrani, sadaka ya sifa, sadaka kutuungamanisha na Mungu, tukimshukuru Mungu kwa kutukomboa kupitia kwa mateso na kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo, ufufuko wa mwanaye Yesu Kristo ambaye ametuungamanisha na Mungu, ambaye ni kiunganishi chetu na Mwenyezi Mungu. Maanake sadaka Kristo anaendelea kutuungamanisha, tunaungamanika naye katika sala ya misa takatifu, sala ambayo ni kuu kabisa katika sala zote, sala ya jumuiya. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa baraka, kwa neema, kwa mafanikio, kwa afya, kwa kila jambo. Shukuruni kwa kila jambo, Mungu anasema. Tunaomba katika sala, kuomba neema na baraka kwa ajili yetu na wenzetu. Maanake katika sala Tunatakiwa kusali kwa ajili yetu na wengine pia. Sala zetu sio za ubinafsi. Sali kwa ajili yetu. Ndio tumesali hapa nia za misa, tunaombea wazima na wafu. Tunajiombea sisi na ndugu zetu waliotangulia, sababu walishiriki na sisi maisha, walikuwa ni sehemu ya jumuiya, sehemu ya familia, sehemu ya kanisa. Sali kwa ajili yetu na marehemu. Ndio maana tunasali hapa. Katika kusali tunaomba msamaha, tunaomba toba. Ndio maana kusali ni kwa watu wote, wema na wabaya. Kusali wakati wote, sala ni ya mtu yeyote kwa wakati wote. Unaona kuna kuomba toba. Uko katika hali mbaya, unaomba toba, msamaha kwa Mungu kwa kuielekea sakramenti yake uponyaji ya kitubio, katika moyo wa sala, moyo unyenyekevu. Nani anapaswa kusali? Watu wote, wema na wabaya wanapaswa kusali siku zote daima bila kuchoka. Salini siku zote. Yatupasa kusali lini? Yatupasa kusali daima bila kukata tamaa. Akawaambia mfano ya kwamba yawapasa kumwomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa. Injili ya leo hiyo, Injili ya Luka sura ya 18. Tumesikia Yesu akitusisitiza kusali siku zote, kuomba bila kuchoka. Mungu wetu ni mvumilivu kwetu, ni msikivu, ni mwenye upendo, anasikia sala zetu. Yatupasa kusali kwa namna gani? Yatupasa kusali kwa imani, ibada, unyenyekevu, kwa matumaini na saburi. Imani inaonekana katika sala. Unyenyekevu, ndio maana kuna mikao au posture mbalimbali za kusali. Sali, weka mikono hivi, sala unyenyekevu, sali kupiga magoti, kukaa, wengine wanasujudu kwa kulala kifudifudi. Ni posture au ni mkao, wanasema wazungu gesture mbalimbali za sala za kuonyesha kwamba tunamwendea Mwenyezi Mungu kwa unyenyekevu, kwa sababu ni mkuu kabisa, ni mwenye nguvu, ni mwenye mamlaka, ni mwenye utukufu. Kwa matumaini pia kwamba tunatumaini Mungu wetu anasikia. Ndio maana Jubilei 2025 mahujaji matumaini. Jubilei 2025 mahujaji matumaini. Mungu wetu ni mwaminifu, tunatumaini yote ambayo tunamwomba anatupatia kadri ya mapenzi yake na kwa wakati wake yeye anavyopenda, kwa saburi, maana kwa udumifu. Sali siku zote. Sala ziko za namna gani? Sala zipo za namna tatu. Sala ya sauti ya kwanza, sala ya sauti kwa kupaza sauti na sali hapa: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike. Kwa kuimba, leo tunaimba hapa, tunamwimbia Mungu kwa sauti. Sala aina ya pili ni sala ya fikara, sala ya moyo. Kaa mmetulia, mko wengi, kila mmoja anaongea na Mungu wake kwa moyo, kwa fikara, kwa mapendo. Sala ya kimya kwa lugha nyingine. Aina ya tatu, sala ya taamuli. Sala ya taamuli ni kumtazama tu Mungu na kumpenda sana moyoni. Nenda kwenye tabernakulo pale kwa Yesu Kristo, namtazama tu kwa upendo. Nenda katika sanamu takatifu unamtazama tu kwa upendo, kwa sababu yeye ni shujaa wa imani. Kwa maombezi yake sala zako zifike. Taamuli, tazama tu kwa utulivu, kwa upendo. Nenda sehemu takatifu ya hija kwa mapendo, nakaa unatulia, tazama tu sehemu takatifu. Kwa hiyo sala zipo za aina hiyo, sala ya sauti, ya fikara, ya taamuli. Kwa hiyo tunaalikwa kusali siku zote. Ni nyakati gani zafaa zaidi kwa sala? Nyakati zote zafaa kwa sala, lakini hasa asubuhi na jioni, kabla na baada ya kula, kila Dominika. Leo ni siku ya amri kabisa, nzuri ya misa takatifu, Dominika na siku zilizoamriwa. Siku ya kitakatifu, siku ya Mungu ni siku ya amri leo Dominika.
Siku ya Dominika. Sikukuu za amri, sikukuu za amri, Krismasi, sikukuu za watakatifu, sikukuu kubwa zile Pasaka, sikukuu za amri, Pentekoste. Sala kabla na baada ya kazi, kabla na baada ya kazi. Mungu abariki kazi yako, na baada ya kazi namshukuru. Katika kishawishi, muombe Mungu ushinde kishawishi hicho. Katika shida, katika mafanikio. Wengi tunasahau kusali katika mafanikio, wengi tunasali katika shida. Kwa hiyo kusali ni wakati wote, lakini kwa namna pekee kabisa asubuhi na jioni, kabla na baada ya kula, kila Dominika, sikukuu za amri, kabla na baada ya kazi, katika kishawishi, katika shida na katika mafanikio. Kwa hiyo tunaalikwa siku zote tumuombe Mwenyezi Mungu, tusali bila kuchoka. Je, yatupasa kuwaombea wengine? Ndiyo, yatupasa kuombea watu wote, hasa wenye shida, wakosefu na hata maadui zetu. Lakini mimi nawaambieni, Yesu anasema katika Injili ya Mathayo sura ya 5 aya 44, wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowauzi. Kwa hiyo kusali kwa ajili yetu na kwa ajili ya wote. Je, yatupasa kumtolea Mungu shukrani? Ndiyo, yatupasa kumtolea Mungu shukrani kila wakati na hasa kwa kuadhimisha misa takatifu, azimisho la Ekaristi takatifu ambayo ni misa takatifu. Namshukuru Mungu siku zote kwa ajili yenu. Mtume Paulo anasema katika waraka wa kwanza kwa Wakorinto sura ya kwanza ya 4, anasema namshukuru Mungu siku zote kwa ajili yenu kwa sababu ya neema ya Mungu mliopewa katika Kristo Yesu. Masifu, sala ya masifu pia kuna sala ya masifu. Masifu ni nini? Tunasali masifu kila siku asubuhi hapo kabla ya misa ya asubuhi. Masifu ni sala au wimbo unaosifu na kutambua Mungu kuwa ni Mungu. Kumtambua Mungu kuwa ni Mungu. Ni sala ya sifa. Tunasali zaburi za kumsifu Mwenyezi Mungu, za kumtukuza Mwenyezi Mungu, za kuomba, za kumwomba Mungu toba, za shukrani. Katika masifu na msifu Mungu, sala ya kusifu ni sala ya kanisa ambayo inasaliwa kila mara. Ina session nne, ina session ya asubuhi, mchana, jioni na usiku. Sala ya masifu. Kitabu kikubwa kabisa cha masifu unaokuja asubuhi hapa kipo, imeorodhesha kuna asubuhi, mchana, jioni na usiku, nyakati mbalimbali nasali sala hiyo. Zaburi na neno la Mungu ambalo linatoka katika neno la Mungu kutoka katika Zaburi, katika nyaraka za mitume na katika sehemu mbalimbali nasali na maombi katika kusifu. Roho Mtakatifu taja, wanasema taja vyanzo vya sala za Kikristo. Taja vyanzo vya sala ya Kikristo. Vyanzo vya sala ya Kikristo ni neno la Mungu, liturujia ya kanisa, fadhila za kimungu na matukio ya kila siku. Sala ambayo unasali hapa kanisani zilizoandikwa, asili yake ni neno la Mungu, liturujia ya kanisa, utaratibu wa kanisa sali kama sala ya kanisa, liturujia ya kanisa, manake masifu ni liturujia ya kanisa ambao chanzo chake ni neno la Mungu. Kuna maombi mle, fadhila za kimungu zile, imani, matumaini na mapendo. Tunampenda Mungu, tunamtumia Mwenyezi Mungu. Matukio ya kila siku yanayotokea, tukio ya magonjwa, ya njaa, ya ajali, ya kila yanayotokea, ya kazi, ya ajira, ya kiuchumi, ya kijamii, ya kisiasa. Vyanzo hivyo vya matukio ya sala za Kristo. Kwa hiyo tunaalikwa kusali siku zote. Roho Mtakatifu ana nafasi gani katika sala? Roho Mtakatifu ndiye mlezi wa ndani wa sala za Kristo. Roho Mtakatifu ndio mwalimu wetu wa sala. Ndio maana mara nyingi tumuombe Mungu Roho Mtakatifu atufundishe kusali. Kadhalika Roho naye hutusaidia katika udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo. Waraka Mtume Paulo kwa Warumi sura 8 aya 26.
Mwalimu wetu katika kusali, Mungu Roho Mtakatifu anayetujaza na paji la hekima, nguvu, ibada na uchaji wa kimungu. Anatujaza elimu pia. Ni ipi sala kubwa katika kanisa? Nimesema sala kubwa katika kanisa ni misa takatifu. Hii ndo sala kuu ya kanisa ambayo inatuungamanisha sote, imebeba sala nyingi za kumshukuru Mwenyezi Mungu. Ni ipi sala bora kwa Bikira Maria? Sala bora kwa Bikira Maria ni rozari, rozari takatifu. Mwezi huu ni wa rozari takatifu. Sali sala hiyo ya rozari takatifu tukitafakari upendo wake Mwenyezi Mungu kwetu sisi. Ni tafakari ya Kibiblia. Tukitafakari mafungu yote manne tunatafakari tangu Yesu anapozaliwa, anafanya utume wake wa hadhara wa kusimika ufalme wa mbinguni, anateswa matendo ya uchungu, ya utukufu, anafufuka, matendo ya mwanga aliyofanya kazi yake ya kusimika ufalme wa Mungu, matendo ya furaha, yote ni tafakari ya mafumbo ya wokovu wetu katika rozari takatifu, tukisali na mama mwombezi wetu anayetuungamanisha na mwanaye, anayetuungamanisha na Mungu. Kwa hiyo wakati wote ni wa kusali, kusali moja kwa moja kupitia sisi na kusali kupitia kwa watakatifu, kwa maombezi ya Bikira Maria na watakatifu mbalimbali, kwa sababu katika hali nyingine sisi tunashindwa kusali, na katika hali ya udhaifu tunapitisha, tuweze kumwendea Mungu moja kwa moja, tunapitia kwa watakatifu mashujaa ambao wenyewe wako direct na Mungu, hawana uzibe uzibe wa madhaifu, tayari wenyewe walikuwa ni washindi, ni heroes of your faith, of our faith, ni mashujaa wa imani yetu. Kwa hiyo sala bora ya Bikira Maria, rozari, tusali rozari siku zote tupate amani. Aliwatokea watoto wa Fatima Bikira Maria mwaka 1917 akawaagiza salini rozari mpate amani. Wakati ule kwa vita ya kwanza ya dunia ilikuwa ndio iko kwenye kilele, mapambano makubwa. Zipi sala nyingine muhimu kwa Mkristo? Sala nyingine muhimu kwa Mkristo ni baraka ya sakramenti kuu. Sakramenti kuu ni Ekaristi Takatifu, mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu mtu katika maumbo ya mkate na divai. Tuna ibada ya kuabudu kila Alhamisi hapa kuanzia saa 10 mpaka saa 11. Baraka hiyo, sala ya baraka ya sakramenti kuu, ambaye yeye yupo katika utukufu wake katika Ekaristi Takatifu, yupo pamoja nasi hadi ukamilifu wa nyakati. Kwa hiyo naalikwa tushiriki, na tuna kanisa la kuabudu pale masaa 24. Yupo pale Yesu Ekaristi, sakramenti kuu iko pale. Sala muhimu kwetu, tunaenda pale kwenda kuongea naye katika sala ya fikara ya ukimya pale. Pale tunaenda kwenye sala ya fikara, sio ya sauti pale. Pale tunaenda kusali binafsi kwa sauti ya fikara, sauti ya taamuli. Unaenda unamwangalia tu pale, haturuhusu sala ya sauti kwa sababu pale tumewekwa kwa sababu ya kwenda kila mtu na peke yake. Tunafanya sala ya sauti pamoja hapa siku ya Alhamisi, kuabudu kwa sala ya sauti, sali pamoja masifu, tunamsifu Mungu, tunamtukuza. Lakini ukienda pale ni sala ya fikara na taamuli pekee. Andamano la Ekaristi Takatifu ni sala muhimu pia. Tunafanya andamano la Ekaristi Takatifu kila tunapoadhimisha sherehe ya mwili na damu Bwana wetu Yesu Kristo. Litania ya watakatifu ni sala muhimu kwa Mkristo. Njia ya msalaba, sali wakati wa Kwaresima, lakini kila Ijumaa naalikwa kusali binafsi. Rozari Takatifu na novena, sala muhimu za Mkristo. Baraka ya sakramenti kuu, andamano la Ekaristi Takatifu, litania ya watakatifu, njia ya msalaba, rozari takatifu, novena. Novena mbalimbali kwa watakatifu. Novena ni sala ya siku 9 unaweka nia binafsi. Unaweza kuamua wewe sana sali novena kwa nia hii.
Unaweza kusali kupitia kwa mtakatifu au kupitia wewe mwenyewe kwa nia zako, unaweka nitasali Salamu Maria mara ngapi kila siku au Baba yetu mara ngapi kwa siku, na kufanya tendo fulani kuandamana na sala yako na novena, tendo lako la kiupendo, la kihuruma, kuandamana na tendo hilo na sala ya novena. Mimi nakumbuka 2008 na hitimu kidato cha sita Itaga seminari kule Tabora. Nilikuwa njia panda kabisa kuamua niendelee na upadre nisiendelee. Wakati huo tunaulizwa utaendelea, utaendelea? Sielewi, sijaamua bado. Sina mpango bado. Nafika niko likizo, tumemaliza saa 2008 kidato cha sita Mwanza mjini pale, nakutana na classmate wangu tulisoma naye shule ya msingi. Yeye Olevo akaenda seminari, mimi Olevo nikaenda government school. A-level mimi nikaenda seminari, yeye A-level akaenda government school. Kwa nimekutana sasa wote tumemaliza kidato cha sita. Tipa ananiuliza, Francis, unaendelea na upadri? Sina mpango bado. Niko bado gizani. Kaniambia sali. Kanigusa. Nilikuwa mjini pale nikaenda Epifania, kanisa Epifania Bugando pale. Kaenda kusali, nikaanza novena ya siku 9. Baada ya kumaliza siku novena tu ile nikawaka tamaa ya kuwa padri tena. Yote nimekuwa na mafomu ya kujaza mkopo nikaweka pembeni. Lakini nikasema nitakuwa padri wa Dar es Salaam. Kafunga safari kutoka Mwanza hadi Dar es Salaam. Dar es Salaam nilikaa muda mwingi Sinza pale. Kwa baba yangu mdogo alikuwa shirika la utangazaji Tanzania TBC. Nimekaa sana pale. Kwa hiyo nikafunga safari, nikaja nikaenda kwa mkurugenzi. Mkurugenzi akanielewa, lakini akaniambia umechelewa sasa, wenzako tayari washaingia, utasubiri mwaka mzima utakaa formation. Nikamwambia mwaka mzima kitu gani utasubiri? Kasubiri, kaanza formation 2009 pale Mtongani Kunduchi. 2008 tukaanza, 2009 tukamaliza mwezi wa 7, wa 8, wa 9 tukaenda seminari kuu Kibosho. Miaka mitatu, 2012 nikamaliza. Kaja Segerea miaka 4, 2016 nikamaliza. 2017 nikawa padre. Nikatafakari kweli ni sala ilinisaidia, kwa sababu katika miaka yote hiyo nimeenda ni sija regret mpaka leo kwa nini nimekuwa padre. Sijajuta. Ni kwa sababu nilimshirikisha Mungu katika novena kwa kusali, na pia Mungu anatumia watu mbalimbali kukukumbusha. Mungu anatumia, alinitumia yule classmate wangu wa shule ya msingi akanikumbusha sali. Kwa hiyo ni kusali wakati wote, hasa wakati wa njia panda, wakati ambapo uko katika mtanziko wa kushindwa kuamua. Mungu wetu anaonyesha njia, Mungu wetu anajibu. Kwa hiyo salini wakati wote, sala ya novena, rozari takatifu, njia ya msalaba, litania takatifu, sala. Ipi ni shule ya kwanza ya sala? Shule ya kwanza ya sala ni familia. Ndio maana mko hapa leo, baba mama, leo waka nguzo imara hekalu la Bwana, WAWATA kwa upendo wa Kristo, tumikia na kuwajibika. Leo mnakumbushwa nyinyi ndio viongozi, baba kiongozi mkuu wa kanisa la familia, kanisa la nyumbani, kuhani wa kanisa la nyumbani. Baba unasali, unaongoza sana katika kanisa la nyumbani, unawafundisha watoto kusali. Kama utimizi wajibu wako wewe, sasa umekuwa nguzo wa mabua. Nguzo wa mabua sio imara, unatakiwa uwe nguzo ya zege katika familia, katika sala. Fundisha kusali. Mama analalamika, anakuja, mimi nasali, baba yeye anakaa huko anasikiliza redio tu, mimi na sala zangu za binafsi. Sala zako za binafsi utasali, lakini sala una wajibu kusali sala ya jumuiya, ndio unaungamanisha sasa. Mimi nitasali sala zangu za binafsi, wewe sali huko na watoto, mimi na muda wangu sali. Sasa wewe uko nguzo ya familia, wewe nguzo ya umekuwa sasa umemwachia mama ya majukumu. Wewe ndio sasa ile sala ya jumuiya ndio inaungamanisha, inawapa uimara sasa kwenda pamoja, inawapa nguvu ya kwenda pamoja. Kwa nguzo ya pamoja, maana yake sala pamoja inawafundisha pia watoto wanapoona baba na mama wasali, wanajifunza. Wanaona baba na wanafanya ishara msalaba, wanajifunza kwa maneno na matendo yao. Kwa hiyo baba na mama, waka na WAWATA, msali.
Nguzo imara, na nyinyi kina baba na mama katika kutumikia msali pamoja, muonekane mnasali katika familia, kwa sababu kanisa lisiposali ni kanisa linakufa, ni mfu. Familia ni kanisa la nyumbani. Mahali gani panafaa kwa sala? Mtu anaweza kusali popote, lakini kanisani ndipo mahali pa sala rasmi. Mahali popote na sala, lakini kanisani ndo rasmi official. Lakini pia nyumbani pia mnaweza mkatenga sehemu ya kusali, mahali popote kusali, kwa sababu kanisa, familia ni kanisa la nyumbani. Kanisa kusali. Mwenye kusali anakutana na majaribu gani? Mwenye kusali anakutana na majaribu ya mtawanyiko wa mawazo. Unaenda kusali baadaye una hamu, unaanza kuwaza tu biashara zako nini. Ndio changamoto hizo pia zipo. Kuta sasa mnasali huko kwenye misa hapo, kumbe mawazo yote yako kwenye biashara zako, yuko kwenye mambo madeni nini. Kwa hiyo changamoto zote hizo katika sala, mtawanyiko wa mawazo upo. Kwa hiyo usichoke useme unarudi una switch back. Mimi ndo nahama kabisa. Umekaa baadaye una switch kabisa miaka mwaka 2008 kule unarudi kabisa mwaka 2008, 2000, mwaka 2000 ulikuwa wapi huko? Kumbe kanisani hapo. Sali. Kwa hiyo ndio hivyo, changamoto katika kusali zipo. Ndio maana mwenye kusali anakutana na majaribu hayo, mtawanyiko mawazo, ukavu wa moyo, uvivu na ulegevu. Kusali upo. Changamoto za kimazingira kama kelele, joto na kadhalika. Kwa hiyo tunaalikwa siku zote kusali bila kuchoka. Mara nyingi katika sala tunaposali tunamalizia amina. Amina katika sala ina maana gani? Neno amina katika sala ina maana yake na iwe hivyo, naamini. Ndio maana tunapokuja kwa mwili wa Kristo, amina, naamini. Na iwe hivyo kwamba ni mwili wa Kristo. Haleluya katika sala hasa Zaburi ina maana gani? Maana yake msifuni Mungu. Ina maana ya kumsifu Mungu. Hosana maana yake nini? Hosana maana yake saidia, twakuomba e Mungu. Sala ya kuomba usaidizi. Ishara ya msalaba ni nini? Ni kukiri Utatu Mtakatifu kwa tendo la ishara ya msalaba, ambapo mtu hugusa panda la uso, kifua na mabega kwa kutumia mkono wa kulia na kutamka kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Ni kukiri kumkiri Mungu katika Utatu Mtakatifu na kwa tendo la ishara ya msalaba ambao ni ishara ya wokovu wetu. Kwa kugusa paji la uso kwa kugusa paji la uso tuna maana gani? Kwa kugusa paji la uso tuna maana kukubali kwa akili. Kwa kugusa kifua tuna maana yake ni kuupokea na kuupenda msalaba moyoni. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu unagusa kifua. Kwa kugusa mabega tuna maana gani? Kwa kugusa mabega maana yake ni kuwa tayari kuubeba msalaba kwa nguvu zetu zote. Kwa nini tunafanya ishara msalaba? Tunafanya ishara msalaba kwa nia ya kumkiri Mungu mmoja katika nafsi tatu. Pia msalaba ni ishara ya ukombozi wetu. Kuna ishara ndogo ya msalaba juu ya panda la uso, midomoni na kifuani kabla ya Injili. Tunasali. Naweka hapa sifa kwako e Kristo. Nasema na ishara ya msalaba katika paji la uso. Naposema somo la Injili takatifu lilivyoandikwa na Mathayo, tunasemaje? Utukufu kwako e Bwana. Maana tunapofanya ishara hiyo ya msalaba katika paji la uso, tunakiri kwamba niko tayari kulifahamu neno la Mungu kwa akili yangu. Katika kifua nitalitangaza kwa kishujaa, katika mdomo nitalitangaza kwa ushujaa kwa midomo yangu, na katika kifua nitalipenda na kulishika kwa moyo wangu wote. Katika paji la uso maana yake kulifahamu neno la Mungu kwa akili. Katika mdomo kulitangaza kishujaa kwa midomo, na katika kifua nitalipenda na kulishika kwa moyo wangu wote. Kuna faida gani za kusali? Sala zina faida hii ifuatayo: zinaleta neema nyingi, muungamaniko na Mwenyezi Mungu. Sala inaleta muungamaniko na Mwenyezi Mungu. Zinatuimarisha ili kushinda vishawishi na dhambi. Zinatuungamanisha na Mungu.
zinatudumisha katika kutenda mema. Kwa hiyo tunaalikwa kusali siku zote bila kuchoka. Kristo anatukumbusha kusali siku zote bila kuchoka. Katika somo la Injili tunamsikia Mtume Paulo akimuimarisha mwanafunzi katika imani, katika neno la Mungu na katika ushuhuda wa neno la Mungu katika maisha yake ya kila siku ya kusali, kulifundisha neno la Mungu wakati wote. Baba na mama, nyinyi ni walimu wa neno la Mungu katika familia, kwa sababu kila andiko lenye pumzi la Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kwa kuwaadabisha katika haki, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilika, apate kutenda kila tendo jema. Anamwambia na kuagiza mbele ya Mungu na mbele za Kristo Yesu atakaye hukumu walio hai na waliokufa, kwa kufunuliwa kwake na kwa ufalme wake, lihubiri neno, uwe tayari wakati ukufaao na wakati usiofaa. Karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho. Baba na mama, karipia, fundisha na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho. Baba na mama katika familia. Sasa hivi tunalalamika watoto wa sasa hivi, lakini tunasahau wazazi wa siku hizi. Na alikuwa kufundisha neno la Mungu tumelipokea kwa sakramenti ya ubatizo. Nyinyi ni nguzo katika familia, baba na mama mpo hapo. Fundisha, karipia kwa kuonya, kwa uvumilivu na mafundisho. Kwa hiyo tunaposali pamoja, tunapodumu katika sala na unyenyekevu, napata nguvu pia ya kulifundisha neno la Mwenyezi Mungu kadri inavyotakiwa. Leo pia ni Dominika ya misioni, Dominika ya umisionari ulimwenguni. Kanisa hili limeenea duniani kote kwa sababu ya roho ya umisionari. Kanisa letu ni moja takatifu Katoliki la mitume na la kimisionari. Misionari ni mimi na wewe. Misionari kutoka Ulaya huko mwaka 1868 wakatua pale Bagamoyo wakiwa na moyo wa mapendo kwa Mungu, wamejazwa imani iliyo imara isiyoteteleka. Usafiri walikuwa wanatumia wakati ulikuwa ni mashua, wanatumia tena mashua za upepo, wanasubiri pepo zivume zinawaleta sasa, mpaka wakatua pale Bagamoyo. Wakati wanakuta biashara ya watumwa imepamba moto, watumwa wakitoka huko Ujiji, wanapita Tabora huko, wanapita misafara, wanaletwa mpaka Bagamoyo hapa, wanapandishwa katika mashua, wanapelekwa kwenye soko kuu la watumwa Zanzibar. Huko Zanzibar ndo wanunuliwa kwenda Uarabuni, Ulaya na Asia, Amerika, kwenda kwa ajili ya kazi za ndani au mashambani. Wale watumwa ambao walikuwa wametembea muda mrefu, kwa sababu safari wakati huo ilikuwa ni miguu, safiri kwa mwezi mzima, mnatembea kilomita na kilomita, maelfu kwa maelfu mnatembea. Kichoka usiku mwingia, mnaweka hema, mnalala. Waliokuwa wamezoofwa hawana afya waliachwa pale, wajifie pale. Mishonari walipofika ndio walianza nao hao sasa kwa kutibu, na hawa ndio wakawa Kristo wa kwanza, ndio wakawa wenyeji wao sasa. Wakawa wanaelekeza njia za kupita na mazingira, na wengine wakawa wasaidizi wao katika kubeba mizigo wanapoelekea sasa kaskazini kule Morogoro na pande nyingine za Tanzania na mashariki ya Afrika. Ni kwa sababu ya roho ya umishonari walioko nayo upendo. Walikutana hali ngumu ya joto, ya hali ya hewa mbaya, wakafa wengine, lakini waliendelea kuja kwa hiyo roho ya kimishonari, roho ya upendo kwa neno la Mungu liende kwa watu wote. Wakati ule malaria ilikuwa hajulikani, wanang'atwa na mbu wanakufa, baadaye mpaka kuja kujulikana baadaye kabisa kumbe ni ugonjwa unaowaua, lakini waliendelea. Askofu wa kwanza wa Dar es Salaam Cassian Smith aliuawa wakati wa vita vya Majimaji akiwa anasafiri kwa mguu kuelekea Ndanda kule kwa watawa wenzake kuwasalimia. Taa na wale vita imepamba moto. Katika msafara ule wapiganaji wa Kingindo kule Liwale kule, pamoja na kuwasihi kwamba mimi niko, hawakumwelewa, walikuwa na hasira zake, akauawa katika safari ya kimisionari. Ni kwa sababu ya upendo wa neno lake Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kanisa la kimisionari, kwa hiyo tunaalikwa tusali kwa ajili Ya umisionari. Kanisa ambalo limeenea kote ulimwenguni, tuendelee kuwa misionari. Misionari mimi na wewe, kila mbatizo ni misionari. Tumebaki sisi wa misionari sasa. Misionari sio lazima atoke Ulaya. Misionari ni nani? Misionari ni mimi, wewe, hata na yule ndogo hata mkubwa, sio lazima atoke Ulaya. Mtoto anaimba. Kwa kila mbatizo ni nani? Misionari. Ndio maana misionari kwa hali na mali. Unafanya misionari kwa physically, kwa fedha yako, kwa hali na mali, kwa sala, kuwezesha neno la Mungu liendelee kuenea kote ulimwenguni. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie tudumu katika sala. Sala itatuwezesha kuwa misionari kweli, itatuwezesha kudumu katika matendo ya kumpa Mungu sifa na utukufu. Kwa upendo wa Kristo, wanaume wa Katoliki, simame tukiri imani yetu.